Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, miundombinu mizuri ni nguzo kubwa katika ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Hivyo serikali kupitia mamlaka zake inatakiwa kuboresha miundombinu hiyo ili mwananchi atumie katika shughuli zake za kiuchumi.
Kwa sababu si wote hapa tulipo sio kwamba tumeishia Idihani tu. Tunatembea na vijiji jirani. Unashangaa yani sehemu kidogo tu imeharibika, inakuja magreda yale na vifusi vinajazwa mle, muda wa siku ngapi tayari wamesharekebisha. Sasa kwa nini Idihani isahaulike?
Kilimo nacho kinasaidia kwa sababu msimu unafika kama ule wa viazi, tukilima mvua inanyesha. Kwa hiyo inakatisha kati ya mnunuzi na mkulima. Mnunuzi anakuwa hayupo. Kwa nini kijiji wakichimba barabara ya miundombinu ya barabara haikamilishi vizuri? Na vijiji vya jirani vyote barabara wanaikamilishia vizuri. Kwa hiyo mimi nasema hata kijiji chetu hiki wawage wanakikumbuka, sio kwa sababu kipo karibu mwishoni mwishoni huku wanakisahau.
Akizungumza na wananchi, mbunge wa jimbo la Njombe mjini Edward Franz Mwalongo amewataka wananchi wa kijiji hicho kuwa na subira, kwani serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya barabara katika vijiji na kata mbalimbali ndani ya jimbo hilo.
Sasa hivi tumejenga daraja, mmeona mto Bukuru. Safari hii sisi halmashauri ya mji Njombe au jimbo lenu la Njombe mjini tumeomba fedha, tumejengewa daraja mto Bukuru kuvukia kwenda Makete, si ndio? Na mmekuwa mkiona barabara zinatengenezwa. Kwa jitihada hizo za kutengeneza barabara zitaendelea ili kusudi muweze kusafiri vizuri na muweze kusafirisha mazao vizuri. Lakini haupo uzembe wa makusudi unaofanyika kwamba watu wa Idihani na watu wa Lugenge barabara zenu ziwe hivyo. Hapana. Tumejitahidi sana kuongea na serikali ili ifungue barabara sehemu mbalimbali.
Awali mbunge huyo aliwaonya wazazi wenye tabia ya kushirikiana na watuhumiwa wa kesi za ujauzito kwa wanafunzi wanaoficha ushahidi pindi kesi hizo zinapofikishwa mahakamani, na kusema kuwa kwa sasa kesi hizo zitawahusu pia wazazi kwa kuwa wamekuwa wakishirikiana na watuhumiwa kwa namna moja ama nyingine kuvuruga kesi hizo. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.